Ibana design kama maisha ya Chino kwa hivi sasa yamebadilika sana. Jaribu kufuatilia kipindi ambacho anatoka kimuziki mpaka kwa hivi sasa, utakuja kugundua kwamba ni mmoja kati ya msanii mwenye mafanikio makubwa sana. Basi hii ni headquarter. Headquarter ni sehemu ambayo basi utakutana na Chino Kidd, One Man Gang kwa ujumla utawakuta huko. Huko kuna studio, kuna sehemu zenye television, kuna sehemu za starehe, kuna sehemu ya chumba na sehemu ya kulala. Kujaribu kufuatilia Chino Kidd kwa hivi sasa sio yule msanii tu, bali ni msanii mwenye mafanikio makubwa sana. Tena ukijaribu kumfuatilia basi utakuja kugundua kwamba ni msanii mwenye security kubwa sana. Ni moja kati ya watu ambao wanamshukuru Mungu kila itwapo leo. Ni moja kati ya wasanii ambao ukijaribu kuwafuatilia basi utakuja kugundua kwamba ni wasanii ambao wana baraka nyingi sana. Basi kwa hivi sasa anashirikiana na bonge moja la security team ambayo ukijaribu kufuatilia basi ni security ambayo inaaminika sana na nambari moja katika swala zima la ulinzi. Basi Chino Kidd pia ukijaribu kufuatilia magari yake ambayo anayamiliki kwa hivi sasa, basi Chino Kidd anamiliki moja kali ya gari moja kali sana kwa hapa kibongobongo tunaitambua kwa jina la Range. Basi ni moja kati ya gari ambazo ni za gharama sana. Anamiliki pia hata msanii Harmonize, anamiliki pia hata mwanadada ambaye tunamtambua kwa jina la Nifa. Jaribu kufuatilia hata maisha yake ya uvaaji wa sasa na anapojitoa katika jamii, Chino Kidd ni tofauti kidogo. Lakini pia Mungu amwachi mja wake. Jaribu kufuatilia basi Chino Kidd ni moja kati ya msanii mwenye show nyingi sana katika bongo hii. Moja kati ya msanii ambaye anafanya kazi na Wasafi Festival, lakini pia ni moja kati ya msanii ambaye anafanya kazi na Nandy Festival. Lakini pia yeye mwenyewe binafsi show zake zimejipangilia katika mtiririko ambao ni mmoja kati ya mtu ambaye ana vibe sana na mashabiki katika stage, na ni mmoja kati ya mtu ambaye amebarikiwa vitu vingi katika swala la kuimba. Pia Chino Kidd pia anamshukuru Mungu katika hilo. Katika swala la kutana na maproducer wakali especially kama S2 Kids. S2 Kids pia leo ameongelea swala lake na kusema kwamba pamoja na kwamba chuki binafsi baina za watu na hapa na pale, lakini bado anamshukuru Mwenyezi Mungu, kwani riziki anayoipanga Mwenyezi Mungu basi inazidi kumiminika katika maisha yake. Pia ukijaribu kufuatilia maisha yake kwa hivi sasa utakuja kugundua kwamba anafanana kabisa na wasanii wakubwa, mpaka unaweza ukahisi je, ana act maisha au la, lakini ni kama amejipata kwa hivi sasa, ni level nyingine, na anasema pia hata yeye mwenyewe kwamba kwa hivi sasa yeye ni next level. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii Harmonize News, bye bye for now.